Asanteni sana wana Mbeya, asanteni kwa kuja. Wingi wenu umetuma salamu kwamba Mbeya ni hadhi ya Chadema. Ndugu zangu, mimi sitaongea mambo mengi, tuna wageni wengi sana wa kitaifa. Tuko hapa pamoja, mtakuja kwenye kata zenu, na mmeona mwenyekiti wetu mpya wa chama Mbeya mjini pamoja na timu yake, tutakuja kata kwa kata kushusha haya maandamano huko chini mpaka pale Chama cha Mapinduzi Mbeya watakapotuelewa. Wamefanya figisu nyingi sana kuzuia mkutano wa leo. Namuonya DC Beno Malisa, amewaita bajaji wote leo kule Mkapa ili wasiwepo hapa. Sasa Malisa, kwa bahati mbaya sana, Malisa anapenda bata, anapenda kuzurura kwenye maeneo yetu. Tutampiga marufuku asitembee usiku kama ataendelea kutuingilia kwenye masuala yetu ya siasa Mbeya mjini, ndugu zangu. Lakini pili, mmeona tuliokuwa kwenye maandamano, amekuja naibu anaitwa mtu naibu waziri mkuu, ametaka kutugonga na gari pale wakati tunatembea maeneo ya Sai. Sasa namwambia hivi, sisi hatuna tatizo naye, alitakiwa aje hapa tumkaribishe kama naibu waziri mkuu, ili kupitia umma huu wa Mbeya awaambie Watanzania ni lini watapata umeme wa uhakika na sio kuja kutugonga na gari wakati tuko kwenye maandamano. Ndugu zangu, Peoples, once again asanteni sana. Hapa mmeonyesha wazi kabisa, kwa sababu hizi ni kura. Wangapi hamkumchagua Tulia hapa? Wangapi mlimchagua Sugu akaporwa? Mikono juu. Habari ndio hiyo, asanteni sana Mbeya peoples. Tutaendelea kuandamana. Maisha magumu, chakula bei ghali, sukari bei ghali, petroli bei ghali, kila kitu bei ghali. Hatuwezi kukubali. Ndio maana nasema leo ni zamu ya viongozi wetu wa kitaifa kuzungumza hapa, lakini mimi na viongozi wa chama Mbeya mjini tutashusha maandamano haya kwenye kata 36 kule chini. Asanteni sana, kunja ngumi ni waage. Peoples! Peoples! Habari ndio hiyo.